Tuelekee huko DRC na baada ya kusubiri kwa muda katika nchi hiyo, eneo la Kivu Kaskazini mashariki mwa nchi, wananchi na mashirika ya kiraia yamepongeza tume huru ya uchaguzi kutangaza wabunge ambao walichaguliwa Jumapili iliyopita. Wakazi wa Beni na Butembo walipiga kura Jumapili wakichagua wabunge wa mikoa na wale wa taifa kufuatia zoezi hilo kusitishwa katika eneo lao wakati wa uchaguzi mkuu mwaka jana baada ya mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kuathiri eneo lao na ukosefu wa usalama. Katika hali ya kuonyesha kuridhika na zoezi hilo, wananchi wamepongeza tume ya uchaguzi kusimamia zoezi hilo.
Tunataka baingiza amani ndani ya mji wa Kongo. Njo tunataka pale benye banapata ile macheo baleta amani ndani ya mwingine ya Kongo.
Tumeona mwangaza kui proclamation. Kama ni hivi njo tutaendelea, ni vizuri sana.
Nzuri sana, haibe kama liba Fayulu me kabisa hapa Beni anatumika sawa sawa. Gizi mtu asinia naomba sama malo malo gizi alikuwa na proclaim.
Bo, sisi kama shirika ya kiraia tunashukuru kwanza kwa CENI yenyewe imeweza kutangaza matokeo ya uchaguzi ambayo tulifanya siku zilizopita. Imeambatana na ile kura ambayo raia waweze kupiga ile siku ya 31, na ndio maana tunaweza kushukuru CENI kwa sababu CENI imeweza kuonesha jambo ambayo waliweza kuzungumzia kusema mambo ya sei hawataweza kuikamilisha, na ndio mwenyewe tunaweza kuona hapa.
Hivi leo mikoa mingine wanachagua magavana katika sehemu mbalimbali kukiwa bado hakujapatikana waziri mkuu tangu uchaguzi ufanyike Disemba mwaka 2018.